Hali hii ya vyama hivi tunavyovitaraji kuwa ndiwe viwe ni kama vile waangalizi wa demokrasia katika nchi yetu kwa sasa dhidi ya chama kitakachokuwa kinatawala. Na vyama hivi nahisi kama mbio zake zinakuwa zina kingo, zinafika mahali kama kuna ukuta.
Zinaishia sakafuni. Mbio za sakafuni.
Sasa hawaleti sura kwamba huo ukuta baadaye wanavukavukaje, wataruka au watafanyaje? Lakini nikiangalia mbio nyingi hizi zinaelekea kwenye nani? Hebu unajaribu kuwaza tu katika akili ya kawaida tu ya kibinadamu. Hawa Chauma walikuwa hawawezi kufanya mikutano ya hadhara kwa sababu walikuwa hawana fedha. Sasa wamepata wapi fedha na ni za nini? Kama ni za kuwawezesha kushinda uchaguzi, wakishindwa uchaguzi,
Na wametoa wapi hizo pesa?
yani hizo fedha baadaye watazipata wapi? Wakakosa hiyo room ya kupata tena fedha, kwa sababu hawa wanaowapa wanataraji kwamba watashinda uchaguzi. Sidhani kama wanawapa kwa huruma, na nilisema kama hawa wanaotoa fedha kuvidhamini vyama vya siasa wana huruma zaidi kwa binadamu. Tunavyo vituo vya kulelea yatima ambapo watu wanalala njaa,
Wakatoe kwa.
waende wakatoe kule. Lakini hilo halifanyiki, manake ni kwamba nyuma ya kutoa kuna mawazo ya kupokea.
Ndio.
Sasa ndio maana nimesema mwenyekiti, ukiangalia siasa zetu ni kama hazikutani na matarajio ya wananchi, kwa sababu matarajio ya wananchi hayana ukomo.
Kama haya.
Unapozungumzia shida zinazowakabili wananchi haziishii Oktoba 25, zitaendelea.
Ndio.
No reforms, no election ya kwako itakapofika ukomo, njaa, gharama za matibabu, sijui nini, huduma za kijamii vitaendelea, na inawezekana vikaendelea kwa kasi zaidi pengine kuliko huku nyuma walikotoka.
Bado vipo.
Kwa hiyo kiu ya mafanikio ya wananchi itaendelea kuwepo na inaweza ikakua zaidi kuliko mahali ambapo tupo sasa hivi. Wananchi watakuwa wanaendelea kutegemea nani atatusemea, nani atatupigania. Utakuta hivi vyama vimesizi, vingine vitasizi kwa sababu uchaguzi umekwisha na hawana tena fedha, watakaa kimya. Una vyama 18 ambavyo vitashiriki uchaguzi. Vyama 18, kila siku ukiamka unakuta vyama vitatu tu, vingine ni kama havipo. Sasa kama vinanyamaza kipindi hiki cha kuelimisha wananchi mantiki ya uchaguzi na kuchagua viongozi bora, hamsemi, mtasema wakati gani? Yaani mtasema wakati gani? Ndio maana nasema kiukweli, haya yanayoendelea katika vyama, kwa vyovyote wanavyofanya, bado naona hayakutani na matakwa ya wananchi. Hayakutani na matakwa ya wananchi. Kazi kubwa ya vyama vya siasa ni kuhakikisha maendeleo na rasilimali za nchi zinalindwa. Nani anayezilinda? Ni kuhamasisha jamii nzima ilinde na kuwepo na usimamizi mzuri wa kugawana hii keki kwa sababu ya taifa, kwa sababu hatuna masoko yanayotutenganisha, hatuna hospitali zinazotutenganisha, hakuna mahali ambapo tunakwenda kupata huduma za jamii.
Ya taifa.
Hatupelekwi polisi watu wa aina moja, wataenda wa Chauma, watakwenda wa Chadema, watakamatwa wa ACT, watakamatwa wa Kafu, na kama ni kufanyiwa udhalimu kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tutafanyiwa sisi sote. Kwa hiyo kama tunazungumzia swala la nchi, lazima tuunganishe. Nimekuwa nasema siku zote, tuunganishe kati ya viongozi hawa wanaojiita viongozi, hawa wasijui watetezi wa haki, waungane na matakwa ya wananchi ili tuwe kitu kimoja, tupiganie taifa. Lakini leo tukiwa na watu, tukiwa na vyama ambavyo tukiketi hata tu bila fikra pana, tunaona hawa ni wananjaa. Na bahati mbaya zaidi, wananchi hawasemi. Wananchi hawasemi kwamba hapa hawa watu tumewatathmini sisi, tumegundua wana njaa, isipokuwa eti wao kwa wao. Akishatoka Chadema akienda Chauma anaitwa amenunuliwa. Wanaambizana wenyewe, ujue. Sio wananchi wanasema, wanaambizana wenyewe kwenye majukwaa.
Sasa kama nyinyi wenyewe mnaotegemewa muwe ndo watchdog wa nchi, mnaambizana kulambishwa asali na huyo amenunuliwa na huyo hajanunuliwa, sasa inakuwaje? Inakuwaje wananchi wa kawaida? Manake ni kwamba tayari wenyewe wanatengenezeana kimfumo hivi master, cha kuhakikisha kwamba eti kila mtu ni mimi. Hawajui kama wako kwenye nchi wanajenga nyumba moja, wanaanza kugombea fito. Akisha toka anasema tumeukimbia udhalimu Chadema, tumekimbia udikteta Chadema. Manake ni kwamba wao wanajitenga na Chadema. Chadema ni waasi, ni watu ambao si chama kinachofaa. Sasa kama unatengeneza misingi hiyo na umekaa ndani ya hicho chama kwa miaka mingi, umeasisi ulioyaasisi, leo unatoka unawaambia wale ni madikteta, wale ni watu ambao wanakiuka katiba, wananchi wapokee lipi? Haya, umetoka huko umekwenda umewaita wenzio madikteta, wenzako nao huko hawakuachi kwa sababu silaha tubadilishane, upige nikupige, ndio ninavyokuwa. Kama ni mashambulizi basi tushambuliane ili mshindi aje apatikane kwa haki. Sasa na wao huku mliowaacha na wenyewe wanasema unaona wale ni waroho wa madaraka tu, wale ni watu ambao wamepewa fungu waende kule wakatumikie chama cha CCMB, wafanye sijui nini, wanapakana wenyewe matope, wananchi wanabaki.